Mpatanishi Yesu Mungu, lakini mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Wanadamu Kristo Yesu.
Mpe.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita.
Hebu mpatie huyo. Kiswahili unaielewa vizuri, sivyo? Kushurutisha ni nini?
Kulazimisha.
Kulazimisha. Sasa Biblia inasema kwamba wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita, sawa? Yesu anakuja kufanya nini?
Kuoa.
Kuoa, sawa? Safi. Nikuulize swali. Mwalimu amekwambia ya kwamba Yesu akija anaoa mwanamke wa
Seventh Day Adventist kwa maana yake siku ya Saturday. Saturday. Inaitwa SDA. Seventh Day wanaenda Jumamosi. Na kuna Wakristo wa Jumapili. Kuna andiko la Biblia linasema wengine wale Jumamosi na wengine Jumapili, andiko liko?
Allahu Akbar.
Basi tuone spedi basi. Angalia.
Kuja uone penye imeshikwa Abu. Kuja uone penye imeshikwa. Abu.
Hey.
Hebu leta kijiko hapa.
Eh?
Kijiko leta.
Eh?
Kuja uone. Unaona hii mabati hii? Unaona hapa? Hapa ndio gari imeshikiwa. Imeshikwa chini.
Sasa unaona ni kutoa hapa basi.
Eh?
Ni kutoa hapa.
Wapi?
Ona uhakika ni hapo Ali.
Kwani si mimi naisikia gari hapo imeshikiwa hapa na hii kitu. Hii gari hapa imeshikwa. Tena unajua imeshikiwa wapi? Hii chuma ya miguu ya mbele.
Mpaka isonge nyuma eh.
Hebu ingia.
Kwa gari.
Rudisha nyuma.
Mshaua chamende huyo.
Haya.
Wacha, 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 wacha. Hii tairi iko juu.
Si nimekwambia tairi haigusi.
Gari imeshikiwa.
Shika hii. Eh. Anza kuwekelea. Anza kuwekelea hivi.
Kabla hujawekelea, ngoja nijaribu. Hii chuma.
Unaiona? Sidhani kama ni hapo mimi Ali.
Oh, mpira huja imeshaliwa.
Tairi iko juu. Abu. Tairi iko juu kwa nini? Hii chuma imeshikwa.
Allahu Akbar.
Basi tuone spedi basi. Angalia.
Kuja uone penye imeshikwa Abu.
Eh?
Kuja uone penye imeshikwa. Abu.
Eh.
Hebu leta kijiko hapa.
Eh?
Kijiko leta.
Eh?
Kuja uone. Unaona hii mabati hii? Unaona hapa? Hapa ndio gari imeshikiwa. Imeshikwa chini.
Sasa unaona ni kutoa hapa basi.
Eh?
Ni kutoa hapa.
Wapi? Unaona hapa? Unaona hii mabati hii hapa? Ukaweza kutoa hii. You are free.
Ndio najaribu.
Kwa nini nanguruma hivi Ali?
Lete, lete.
Kijiko imekataa hapo.
Kijiko haiwezi. Geuza.
Subhanallah, Malikul Qudus.
Ali, tujaribu. Tujaribu.
Jaribuni kuisukuma nyuma.
Ha?
Jaribuni kuisukuma nyuma.
Kuisukuma nyuma.
سبحان الله، الله أكبر. نحاول أن نبلغ رسالة ربنا، فإن هذا عمل محمد صلى الله عليه وسلم وعمل الأنبياء عليهم السلام. الآن ما عندنا المصاعدة، نحاول ما شاء الله ليكن كل شيء خيرا هنا. وهذا مجتمعا أستاذنا، هم يحاولون لهذا العمل. هذه الشغل والعمل كبير جدا.
Kwani tena ishiki?
Nashika mziki.
حتى السيارة قد نحاول، حاولنا ولكن لا يستحمل. سبحان الله. يا رب تقبل أعمالنا.
Tayari kutembea bila spare. Hebu sikie kama imefika redio.
لا نحن في القرية.
Leta panga wewe.
Watoto wawili, mmoja anaitwa Abdullah ibn Abi Bakr ambaye alikufa shahid katika Taif, mwingine anaitwa Sayyida Asma binti Abi Bakr dhatu nitaqaini, katika sira anaitwa hivyo.
Mangamia ndio wale.
Na Sayyida Asma kawazaa kaukabatun min an-nujum, kamzaa Sayyiduna Abdullah ibn Zubair, akamzaa Sayyiduna Mundhir ibn Zubair, akamzaa Sayyiduna Urwa ibn Zubair. Hawa ukiwasoma katika historia utafurahi kama wewe unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wanahama, angalia penye mtoto amebebewa kwa ngamia.
Hawa wote walizaliwa na nani? Na Sayyida Asma binti Abi Bakr. Na Sayyida Asma kaolewa na sahaba mkubwa alobashiriwa pepo anaitwa Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu.
Wanahama, mtoto anatengenezea kwa hapo, anabebewa hapo, hachomwi na jua. Mtoto yuko wapi?
Na Sayyida Asma alipata sifa ya kwamba siku alipokuwa Mtume
Gwenda nje ya kioo, gwenda nje ya kioo.
Mbona sioni mtoto?
ndani ya pango alikuwa akipeleka chakula yeye na kaka yake Abdallah, wakimsaidia kumficha Mtume.
Mtoto hakuna.
Abdallah akipeleka mbuzi wengi pale mahali alipokuwa Mtume kaingia katika pango, alafu baadaye zile nyayo zisipate kuonekana kwamba watu wamepita hapo, akapeleka chakula. Alhasil nyumba nzima ya Abu Bakr.
Kuna hizi zingine hapa huwa zinaniudhi.
Na mimi nilikuwa sikia nikasema kama ni nini?
Ibilisi.
Wa salamu rahmatullah. Nasema hivi. Huilo spana ya nati za Probox.
Ya kufungua tairi.
Ona hii iko na side ngapi? Imekaa ile inaitwaje ile Pentagon sijui ya side. Wewe ulisoma shule? Ile iko na side 6. Kuja na size zote.
Mwambie abebe zote.
Kuja na size zote alafu
Amebeba nini, pikipiki ama gari?
hauna tisa sio tuletee nyama. Wewe si una tisa.
We nani, tunasikia njaa sana. Abasi tuko msituni bwana.
Uko na tisa ya maji sio?
Tena nyama ya chapati.
Mwambie atamregeshea bwana, anunue ndio akuje tuje tukule hapa ama vipi?
Ona.
Tukiondoka sasa tumeshiba.
Ama ununue mbuzi tuchinjie huku, tuna petroli hapa kwa kibuyu tunaweza washa moto. Nyama na chapati. Na maji ya kunywa baridi.
Soda.
Uje tu mpaka hii chuma utaiona hapa mbele. Kuja na spana zote zile utapata huko.
Hata tukuta kwa barabara.
Wewe kutaka barabara eh.
Unajua hapa vile tutafanya?
Huu inzi sasa mmekufa. Huu inzi. Wallahi mmekufa. Mimi nakwambia.
Unaenda sali na hiki kitu.
Sasa swala langu iharibike juu ya winzi. Sina sala ni kuwafukuza hivi.
Hapana wallahi.
Nasema hivi.
Ali.
Sasa ni nyingine itapatikana wapi ya kusujudia?
Huyu asujudie pale chini.
Sini unakata hii boxi, ni kusujudu tu, unaweza weka mnino.
Kwa hiyo Ali, kichwa chako hutaki kishike chini udongo. Hii mchanga iwe shahidi siku ya kiyama.
Bana, mimi namshangaa huyo Ali. Mimi kwanza sitaki boxi wala nyanya yake boxi.
Huwa kuwafukuza hivi. Ona akitu inzi.
Wallahi jomba sali nafukuza fukuza nzi. Masahaba walipigwa mikuki wako katika swala.
Ngoja nipite.
Kale kanzi katakuja.
Na hilo litaenda na baridi tu.
Wewe tunasoma ya kamera.
Niletee mawe. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Salamu rahmatullah.
Hiyo sasa, hiyo sasa.
Maswahaba. Maswahaba.
Hiyo mbuzi nzima ni
Ya.
Wewe wachana na chakula kwanza tafadhali.
Wewe ngoja nifungue kwanza.
Fungua, fungua wewe, fungua.
Wewe endelea na kazi yako.
Wachana na chakula kwanza.
Ah, wewe fungua, wachana na yule.
Abasi wachana na chakula.
Wewe mchukue huyu jamaa bana.
Hii maji nikiwaletea
Wewe mchukue huyu jamaa ametule. Wewe weka, anza kuweka weka maji na nini?
Acha makelele.
We.
Weka hapo.
Salaam. Sheikh bwana, tumepata shida.
Wewe, yaani mnaweza khalifa amri ya amiri sio? Badilishani tairi kwanza. Salamu alaykum apigi. Abbas. Choma, chukua mwingine kuja naye kama huyu hataki. Abdi.
Sasa
Sasa hamuongei, nikiongea nimefanya makosa.
Sasa mtaikaa vipi? Si mwike tu basi chini kwa mchanga.
Ali. Sasa vile anakuja na arudisha ni 1000.
Abdi. Twende uchome mlete uchukue 2000 Abdi. Twende uchome mchukue umlete.
We, Abbas. Kwenda kuja.
Kuja unajua ilikuwa mpaka kwa ile chuma ilikuwa 500. Tumepitisha. Na ilikuwa unajua turudi naye. Sasa vile tumepitisha ameongeza kitu kidogo na kurudi nalipa nusu. 1000.
1500.
Kwa kufanyaje?
Kwenda alafu akuregeshe.
Kama anaweza kubali.
Abdi.
2000 fanya 1500 hapo.
Ukija mara hii utakuwa unakuja kumwacha.
Mbali.
Acheni kitu chome tutoe gari hapana, hapa ni risk bana.
Tufike tuone.
Abdi. Enda uchome ulete hiyo, atachukua hiyo kuni ko labakun. Abdi. Soda kiso saa mbaya fast ya.
Maana na hii njia mimi naogopa kwenda.
Enda enda basi.
Ama nitampatia alete.
Nani?
Kaburini hakuna pikipiki.
Unajua hii njia.
Nikifanya kwa ajili yao.
Nenda uchome.
Wallahi hiyo njia inatisha.
Nenda uchome alafu utafute ingine kama hiyo hapo unaweza choma tena ije ikate.
Hii kitu huwezi ona ni ya kesho.
Sababu hizi malima aliweka.
Angalia, wakiyeyusha ile itaweza toka ile, wakiyeyusha itaweza toka. Alafu waikunje hii hapa.
Mimi nashangaa.
Ama hii ainyooshe kisha aiweke.
Mimi sikuamini.
Wacha yeye aende
Utaenda wewe peke yako uchome ulete.
Tafadhali.
Sawa.
Mtu najua ni wapi.
Hii umechukua anajua kwa
Amri nyingi.
Nakwambia maswahaba wako hapa.
Ima nile hii nyama peke yako.
Basi unajua mimi nakulaga vipi? Hii ni yangu peke yangu hii.
Si madharau, hapa kuna Wakongo.
Na hivi atakula na hao watakuwa wamenidhulumu.
Hapa kuna Wakongo. Hapo wanasema ni madharau.
Sisi kwa tunapeta basi, hata si mchezo wa basi.
Basi.
Hii ni ya Juma peke yake.
Wallahi.
Mngeniachia tu kwa sababu mimi ndo mdogo.
Hapana, tena wewe ukikufa mapema hivi unaenda mbele ya Mungu una dhambi nyingi.
Sasa maswahaba ndio hawa.
أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Yaani sasa mimi naketi hapa ndo nichukuliwe, kumbe umechukua Ali peke yake kwa tai.
Yaani alikazaga sana.
Labda imekaa sana bila kufunguliwa.
Tungeshika hapo wanaume wawili tunaipingamisha.
Fasiqun binaba'in fatabayyanu, pamoja na kwamba Hudhud hakuwa fasik, lakini tunaambia habari zozote kwanza tunazichunguza, kuna ukweli, kuna uongo. Kama fananzur asadaqta am kunta min alkadhibin, tutaangalia kama mkweli au umekuwa katika waongo. Tena hakumwambia fananzur akunta min as-sadiqin au akunta min alkadhibin. Ngile adabu ya anbiya, hakutaka kumtia kama ni muongo, akasema sananzur asadaqta, umesema ukweli au akadhabta. Hakumwambia umesema uongo, la, au kunta min alkadhib, au umekuwa mmoja katika waongo. Sharti mtu asome uslub za Qur'an. Kaja idhhab bikitabi hadha, kaandika barua pale pale, kaambia chukua barua hii nenda nayo, faalqi ilayhi, nenda uipeleke kwa hao uliosema kwamba wanafanya shughuli hii. Thumma tawalla anhum, kisha kaa kitako mbele kidogo uangalie wanashauriana nini. Fanzur madha yarjiun, kisha uangalie tutarejesha jawabu gani. Kachukua
Qur'ani 2:213. Ni kweli dada, hujui?
Imprimato iko ima kwa sanduku ama kwa gari.
Ndio inshallah. Angalia 2:213. Sikiliza.
Unajua ni vile wanadanganywa, hata mimi nilikuwa nikidanganywa hivyo.
Ni kweli.
Ati Ukatoliki ni dini, Ukatoliki hapana, ni dhehebu katika dini ya Ukristo.
Na Catholic maana yake ni wakaaji wa Roma. Ukiitwa Mkatoliki yani wewe ni mkaaji wa Roma. Hiyo sio dini.
Atoe hilo. Hey.
Inasemaje?
Si huyu.
Mzee. Tulia eh.
Unajua hayuko peke yake, wako wangapi?
Wako wawili.
Wananisumbua sana.
Atatulia. Twende.
Wanasema ati kutoa lock.
Aha.
Ile nani? Toba toi. Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki
Watu wote Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki Ni dini gani?
aliyokuja nayo Nabii Adam. 3:19 ni dini gani hiyo?
Mpe kwanza dada hapo hapo. Qur'ani inasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki ya Uislamu aliyokuja nayo nani?
Alikuja aje?
Ndio tutauliza ilikujaje, lakini dini moja ya haki aliyokuja nayo nani?
Ni Adamu.
Adam. Adam unamjua?
Alikuwa na Eva.
Ehe, Adam ndio mwanadamu wa kwanza, si ndio? Qur'ani inasema alikuwa dini gani?
Mimi sijui.
Rudia tena.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Ndio.
Kisha wakahitalifiana.
Mpe. Hiyo dini ya haki unaijua? 3:19. Hapo hapo. Soma dada.
Bila shika dini yako, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Dini ya haki. Aha. Aha. Ni
Uislamu.
Ehe. Yaani dini ya haki ni dini gani? Naam. Naongea na wewe dada. Qur'an inasema dini ya haki ni dini gani?
Uislamu.
Aliyokuja nayo nani? Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza dini yake ilikuwa ni
Uislamu.
Ehe. Maana si Waislamu wa kwanza kuwa Muislamu alikuwa ni Adam, na ndio maana unaangalia hakuna Adam Mkristo, Adam wote wanakuwa ni Waislamu. Wewe ukienda kanisani ukisema unaitwa Adam, basi atakuuliza umeingia Uislamu kwa sababu gani? Wanajua Adam ni Waislamu, na Adam amezikwa katika nchi za Kiislamu kwa sababu alikuwa nani? Alikuwa Muislamu.
Na kwa nini mko tofauti na dini zile zingine?
Wasema
Mko tofauti na dini zile zingine. Maombi yenu iko tofauti na dini zingine.
ni kweli. Dada anauliza anasema, nyinyi Waislamu kwa nini maombi yenu iko tofauti na dini nyingine? Unajua kwa nini? Waislamu wanamwabudu Mungu, nyinyi Wakristo mnamwabudu Yesu. Ni kweli au ni uongo?
Yaani kuna tofauti Yesu na Mungu.
Kuna tofauti.
Tofauti ya Yesu na Mungu.
Timotheo wa kwanza 2:5 nimpe mwalimu. Tofauti ni kubwa sana. Sikiliza Biblia inasema.
Iko tofauti.
Unajua leo unajua tukisoma sana Qur'ani, wakiwa wanasema hapana, Waislamu walisoma Qur'ani yao. Hii ni Biblia tunasoma leo. Timotheo wa kwanza 2:5.
Inasema
Ehe.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5.
2:5 Inasemaje?
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Na kuna mpatanishi, Yesu Mungu, lakini mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Ehe.
Wanadamu Kristo Yesu.
Mpe. Mungu ni wangapi?
Ni moja.
Na Yesu ni mwanadamu, sawa? Yaani kuna Mungu na kuna nani?
Hapo sielewi.
Uelewi eh? Rudia tena.
Sisi hapa.
Ngoja kwanza shekhe, mpe maiki. Uko na mwanamume, umeolewa? Lakini unatarajia kuolewa, si ndio? Tuache mfano hiyo, tuchukue kwa mwingine. Wewe una mume, lakini mtu akiwa na mume, si kuna wakati mwanamke anakuwa na mimba? Kuna tofauti kati ya mke na mwanaume?
Iko tofauti.
Iko wapi tofauti?
Na huyu ni mwanaume.
Asante. Rudia 2:5 Timotheo wa kwanza, sikia tofauti pia.
Sisi hapa.
Inasemaje?
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Ehe.
Wanadamu.
Ndio.
Wanadamu Kristo Yesu.
Mpe. Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Na Yesu ni nani?
Mwanadamu.
Na wewe ni mwanadamu, wewe ni jini.
Mwanadamu.
Na Yesu ni
Mwanadamu.
Mungu ni mwanadamu?
Aha.
Ehe. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kati ya Mungu na nani? Ehe, Yesu mwanadamu, Mungu siye nani? Una swali ya kuwauliza Waislamu?
Na ni nani alitetea binadamu duniani?
Nani wauliza?
Nani alibeba msalaba? Yesu alibeba msalaba ama ni Yesu?
Anauliza, anasema aliyebeba msalaba kwamba ni Yesu kuileta msalaba duniani. Sheikh Abubakar Kali. Abbas. Swali moja moja hapa, mimi ndio master of ceremony. Mimi ndio halwatani hapa. Anauliza anasema kwamba aliyebeba msalaba ni nani? Dakika ndogo ndogo inshallah taala. Kama kuna mwingine ana swali ya kuwauliza Waislamu, wewe njoo pale kwenye kiti uikae waulize na usiwe na shaka. Twende.
Haya, alwatan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa ndugu zangu, Mimi najibu hii swali tu kwa ufupi, manake dada yetu ni mzuri sana, anauliza maswali nzuri, maswali ya kueleweka, maswali iko straight. Anauliza hivi, aliyebeba msalaba ni nani? Si ndivyo?
Eh.
Si unataka tu kujua ni nani alibeba msalaba?
Mm.
Haya basi, hiyo swali rahisi tu kama kumsukuma mlevi kwenye shimo. Umesikia? 15:21, aliyebeba msalaba ni huyu, si Yesu. Haya, tusomee 15:21 tuone aliyebeba msalaba. Nani? Ni Marko 15:21.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita.
Hebu mpatie huyo. Kiswahili unaielewa vizuri, sivyo?
Mm.
Kushurutisha ni nini?
Kulazimisha.
Kulazimisha. Sasa Biblia inasema kwamba wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita, sawa? Dada yangu, wakamshurutisha bi maana wakamlazimisha mtu aliyekuwa akipita, sawa?
Eh. Eh.
Haya, endelea.
Akitoka mashamba, Simoni Mkirene baba yao Iskanda na Rufo.
Mpe huyo. Mtu huyo alikuwa anatoka wapi?
Sijui.
Rudia, sikiliza tu vizuri dada yangu, nataka usikilize tu vizuri. Wanashurutisha mtu akipita akitoka mashamba, baba yao Iskanda na Rufo. Umenisikiza vizuri? Endelea na hilo andiko.
Simoni Mkirene baba yao Iskanda na Rufo.
Mpe huyo. Mtu huyo alikuwa anaitwa nani?
Yesu.
Hapana, sikiliza tu hilo andiko vizuri dada yangu. Andiko linasema, angalia dada yangu,
Simioni Mkirene.
Wanalazimisha Simoni Mkirene, sawa?
Mm.
Wanamlazimisha nani?
Simioni Mkirene.
Endelea.
Ili auchukue msalaba wake.
Mpe huyo. Anayelazimishwa achukue msalaba ni nani?
Simioni.
Kwa hiyo aliyebeba msalaba ni nani?
Sisi tunajua ni Yesu ndio
Ndiyo, mimi sikatai. Unajua dada yangu, sikiza. Wewe ukijua ni Yesu hamna tatizo, ni imani yako. Tena mimi nakupa ni asante juu yake. Unajua, unaona Wahindi. Wahindi wanaamini kama ng'ombe ni Mungu, sawa?
Eh.
Hiyo ni imani yao, sawa?
Eh.
Wewe unaamini ng'ombe ni Mungu?
Aha.
Hauamini, wewe unajua ng'ombe ni nyama. Sasa wewe unaamini Yesu alibeba msalaba, sawa? Biblia inasema aliyelazimishwa kubeba msalaba ni nani?
Simioni Mkirene.
Kati ya wewe na Biblia tuamini nani?
Tuamini Simioni.
Ndiyo, asante. Mimi nakuuliza hivi, jibu ninavyokuuliza. Kati ya wewe na Biblia, kati ya imani yako na Biblia tuamini gani?
Biblia.
Biblia inasema aliyebeba msalaba ni nani?
Simioni.
Endelea.
Ili auchukue msalaba wake.
Ndiyo.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha.
Mpe huyo. Huyo Simioni wamemleta mpaka mahali paitwapo nini?
Golgotha.
Golgotha. Mpatie huyo.
Maana ya Golgotha fuvu la kichwa.
Ndiyo.
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asiipokee.
Mpatie huyo. Anayepewa manemane asiipokee ni nani?
Ni Simioni.
Mpatie huyo. Endelea.
Asiipokee.
Ndiyo.
Wakamsulubisha.
Mpe huyo. Wakafanyaje?
Wakamsulubisha asipopokea.
Kwa hiyo aliyesulubiwa ni nani?
Simioni.
Si nani?
Si Yesu.
Swali moja moja. Mwenyekiti.
Takbir. Dada kidogo tu tulia. Ni kweli aliyesulubiwa si Yesu. Hebu shehe wangu njoo, njoo kidogo, njoo. Aha. Shehe wangu na wewe njoo kidogo. Tuonesheni mfano kidogo. Wakatholiki wakionyesha Yesu wao akiwa juu ya msalaba huwa anafungua mikono. Hebu shehe kunja miguu hivi ufungue miguu. Ehe. Wa Jehovah Witness wakionyesha Yesu wao anakuwa anafunga mikono. Hebu onyesha. Sasa katika hawa Yesu wawili, Yesu gani kasulubiwa? Na wote wako duniani. Katoliki anasema huyu ndio Yesu, Jehova anasema huyu ndio Yesu. Nani Yesu kasulubiwa?
Alafu mwalimu wewe, kuna msalaba ya tatu ya wa independent inakuwaga hivi na miti mitatu hivi.
Ndio ni msalaba. Wanasema kabisa walimuweka pale Yesu alipigwa msumari si ya kawaida.
Ndio maana yake ile 750.
Naam, ikaeni chini. Kuna mtu ana swali ya kuuliza Waislamu?
Unaona huyu anti yako na swali. Anti uko na swali? Usiende, sikiza maneno ya Mungu.
Usiende, sikiliza tu dada. Naam.
Wacha niulize swali moja.
Uliza mama.
Na kwa nini Waislamu nasema Yesu akitoka juu mbinguni atakatwa na atakuja kukata watu panga miguu?
Waislamu ndio wanasema. Waislamu wanasema kwamba Yesu akirudi duniani atarudi akiwa Muislamu na anakuja kuoa na atasalia msikitini. Kama wewe unasema hapana, njoo tukuoneshe andiko katika Biblia. Yesu anakuja kutoka mbinguni, anakuja kuoa mwanamke Muislamu. Biblia ndio inasema. Kama unakataa wewe njoo pale mwenyewe ujionee.
Angalia kuanzia 79.
Sikwambia, unajua kanisani kuna maandiko mengine hawafundishe nyinyi, hawasome nyinyi. Biblia iko wazi.
Na Yesu atarudi kama binadamu ama atakuja kama mtoto wa Mungu?
Atarudi tena. Uislamu unafundisha vizuri. Uislamu unasema Yesu atakaporudi atarudi akifunyaga juu ya malaika wawili, malaika mabaya wa malaika. Yesu anarudi. Yesu anateremkia wapi? Anateremkia nchi inaitwa Palestina, anateremkia Syria, katika mnara mkubwa Syria, katika mji unaitwa Damascus. Hiyo ndio Uislamu. Kuna mtu ana swali?
Unajua mwalimu wa Kristo, hata mimi nilikuwa Mkristo.
Ndio.
Tulikuwa tunafundishwa Yesu mwingine hajaionekana.
Naam.
Yesu mzungu.
Ni kweli.
Unaona wanacheka.
Yesu, tunapozungumzia Yesu, Yesu si mzungu. Wewe usifikiri eti Yesu alitoka Europe, alitoka Ufaransa, ima Germany. Hapana. Yesu ni Mwisraeli, na Mwisraeli na Mwarabu wote ni wandugu. Baba yao ni mmoja, baba yao ni Ibrahimu. Yesu alikuwa Mwarabu, Yesu si mzungu. Kama wewe akili yako inakwambia eti Yesu alikuwa mzungu, ni uongo. Huyu Yesu anawaletea kila siku katika picha ni jamaa mmoja ambaye baba yake alikuwa ni kampeta katika nchi ya Italy, lakini si Yesu. Hiyo ni filmu wanaonesha tu. Ni kama vile mtu ukienda mfano katika hii duka hapa, hii inaandikwa Coca-Cola, hii ni chupa. Je, hii iliandikwa hapa ni soda hii? Unaweza kunywa hii? Ni picha tu. Sasa hiyo inaonyesha ni picha. Wakati Yesu kamera iko wapi? Hakuna kamera, imetengeneza juzi. Sasa Waislamu habari ya picha tukubaliane nayo. Mzee wangu, hebu kila ambaye ni Muislamu, kama uko Muislamu weka mkono juu. Wewe Muislamu weka mkono juu tukuone kama uko Muislamu. Allahu Akbar. Unaona Waislamu hawana uoga na dini yao. Kama wewe ni Mkristo na muamini Yesu, weka mkono juu kama uko Mkristo. Naona vijana wenzangu huko.
Ni wengi.
Alhamdulillah.
Wengi.
Alhamdulillah. Wakristo nasema Wakristo wako wapi? Sehemu hii. Kabisa wako. Wako. Nisalimie ndugu yangu wa Tanzania, nisalimie. Tanzania, hiyo Tanzania tunaikubali, Tanzania bara. Ndio nisalimie rafiki yangu. Mkristo awe na uoga. Ukimwona Mkristo ni mwoga, yule si Mkristo. Mkristo si mwoga. Unasemaje habari zako?
19:6.
Salama. Salama. Misri ni mji mzuri, naona baridi hapa ni tamu sana.
Sawa.
Unaweza kumsalimia yule mzee? Umsalimie. Yule mzee alimaliza. Msalimie yule mzee.
Kuna wengine hapa hawataki kukaribia mezani.
Unajua?
Karibu sana, karibu sana. Kaa.
Uislamu unasema mgeni akija kwako haikae. Unajua sisi tumekuja hapa, tumetoka msikitini, tumekuja hapa nje kwa sababu tuwaambie yale mambo ambayo wamewaficha muda mrefu. Mambo wamewaficha watu muda mrefu, watu waweze kuelewa. Leo hii nchi ya Netherlands ni nchi ambayo palikuwa hakuna Muislamu hata mmoja, lakini Netherlands Waislamu wameenda 20%. Kwa sababu gani? Netherlands walikuwa wanaambiwa kwamba mtu ana uwezo wa kuoa mbwa ila kuolewa na mbwa. Netherlands. Na watu kabisa Netherlands walikuwa wakiolewa na mbwa. Juzi ndio wamejua kwamba hapana, mafundisho hayo si mafundisho mazuri, wameanza kuingia Uislamu. Mpe ndugu yangu maiki kidogo. Unaitwa nani?
John Mutunga.
John Mutunga. Mimi naitwa Juma Said. Mimi Muislamu, wewe? Wewe Mkristo. Sasa ubarikiwe sana.
Kuna swali ungetaka kuuliza Waislamu? Kabla hujauliza, hakuna Mkristo anaweza kuweka mkutano waite watu wamuulize. Lakini Waislamu tumeweka mkutano, hata kama mtu ndiye anajulikana ni mchawi wa hapa Misri, njoo uulize swali, tutakujibu. Kwa sababu gani? Uislamu ni dini imekamilika, wala haina shaka. Una swali ungependa kuwauliza Waislamu? Hauna swali? Mimi nikuulize, wewe unaenda kanisani na kwenda msikitini?
Kanisani.
Na kanisani juu yake kuna alama ya nini?
Msalaba.
Nani alikwambia kanisani uweke msalaba? Sio nadhani kuuliza rafiki yangu. Aliyekwambia kanisani uweke msalaba ni nani?
Nilipata kama imewekwa tu.
Wewe ulikuta imewekwa wekwa eh? Hivi Yesu alipozaliwa, ili watu wajue Yesu kazaliwa hapa, waliona alama ya nini?
Msalaba.
Msalaba?
Nyota.
Nyota. Na nyota itakuwa katika nyumba gani ya ibada?
Hamna.
Hamna. Nafikiri msikiti yetu hapa haijawekwa, si ndio? Inayo?
Ile pale.
Nyota iko eh? Hata mimi nione, unajua.
Nenda na hapa, kuja na huko utaiona kule mbele.
Ndio hiyo. Umeiona nyota? Umeiona nyota?
Ipo.
Ipo eh? Yesu alipozaliwa, ili watu wajue kwamba Yesu alizaliwa, waliona nini?
Nyota.
Na nyota inapatikana wapi? Maana msikitini ndio Yesu kafanya nini? Nasema hivi, nyota iko wapi?
Msikitini.
Na watu ili wajue kwamba Yesu alizaliwa waliona nini?
Nyota.
Walipoona nyota wakajua kwamba Yesu amefanya nini?
Amezaliwa.
Katika nyumba gani nyota inapatikana?
Msikitini.
Maana kwamba kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa ni ishara kubwa. Waislamu wakaweka nyota wapi?
Msikitini.
Maana ukiona nyota msikitini inamaanisha Yesu kazaliwa wapi?
Msikitini.
Unasemaje?
Tunakubaliana hapo.
Tunakubaliana eh? Unaona kwenda kanisani?
Naenda.
Kuna alama ya msalaba? Kanisani msalaba hakuna?
Iko.
Unajua msalaba ni nini?
Najua.
Ni nini?
Ni ishara yenye tunafuata wakati Yesu alisulubiwa.
Msalaba eh? Msalaba. 3:13 wa Galatia, sikia. Unajua sisi hatutaki maneno ya mtu hapana. Watu wakuuliza msalaba, leta andiko msalaba ni nini? Sikia msalaba nini? Alama ya msalaba ni alama ya nini? Sikia. Inasemaje?
3 ama utajisomea. 3:13.
Inasemaje?
Shika hii.
Angalie msalaba ni nini? Watu kuwadanganya. Inasemaje?
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Ndio.
Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Ndio.
Kwa maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asulubiwaye aangikwaye juu ya mti.
ndio juu Mpe. Andiko inasema mti ambaye iliwekwa msalaba ni alama ya nini?
Laana.
Ya laana eh? Inakuwa msikitini na kwa kanisani.
Kanisani.
Biblia inasema ni alama ya nini?
Laana.
Na ukiweka juu ya nyumba yako inamaanisha kwamba hiyo sehemu kuna nini?
Laana.
Ili usipate laana lazima uende pale katika alama aliyozaliwa nani?
Yesu.
Ambayo ni alama ya nini?
Ya nyota.
Inapatikana wapi?
Msikitini.
Utaifuata? Lakini Waislamu, una swali? Una swali ya kuuliza Waislamu? Nafikiri lazima una swali ya kuuliza Waislamu, maswali ni mengi. Una swali yoyote kuuliza Waislamu? Naam?
Wajua ile? Sasa nimejua leo.
Ehe.
Yaani kwa dhehebu yetu, yani kanisa yetu ina alama ya msalaba.
Ni kweli.
Na hii
ni nyota.
Kuna tofauti
kabisa.
Sasa huyu take time ni understand penye unasema, yaani nyota, msalaba hapo kuna kashisha hapo.
Unajua hii kitu iko sawa. Nyota ndio swali Yesu kazaliwa, si ndio?
Biblia inasema msalaba ni alama ya laana. Umeelewa rafiki yangu?
Naelewa.
Kwa hiyo hili jambo wanaomfuata Yesu ni Waislamu. Na ndio naangalia tukija hapa kama vile Waislamu tunavaa kanzu. Hivi Yesu alikuwa anavaa kanzu?
Alikuwa anavaa kanzu.
Alikuwa anavaa kanzu eh? Kuna siku umewahi kusikia Yesu alivaa suti? Alikuwa anavaa nini?
Kanzu.
Kama dini gani?
Uislamu.
Hey! Umeelewa? Kuna mtu ana swali ya kuuliza Waislamu? Kuna mtu ana swali ya kuuliza Waislamu? Yuko? Mama una swali?
Unajua wameingiza baridi tu, tumewanyang'anya Yesu tukaingiza msikitini.
Yesu ni wetu.
Wamebaki bila mwokozi.
Kuna mwingine nilizungumza nikasema Yesu ataoa mwanamke Muislamu, akasema hapana, wewe njoo pale nikuoneshe. Mbona unaongelea mbali? Si njoo hapo dada, njoo nikuoneshe.
Hello.
Yesu ataoa mke, ataoa Muislamu.
Nina swali hapo.
Auliza.
Imeandikwa wapi?
Aha.
Kwa Biblia.
Ndio.
Atakuja aoe Muislamu.
Anauliza imeandikwa wapi katika Biblia kwamba Yesu atakuja na aoe Muislamu? Sheikh Abubakar. Sasa hapa na skodi, yani na skodi hiyo nzito yenye kutisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwalimu Ustadh Ali.
Naam.
Nifungulie kitabu cha Ufunuo wa Yohana 19:12.
Wakristo someni maandiko, someni, jisomeeni sana.
Ama anzia 7.
Utajua ukweli eh.
19:7.
Yesu anakuja kuoa. Wewe mama, omba Mungu, omba Yesu aje wewe msichana wako. Lakini lazima uwe Muislamu. Yesu anakuja kuoa, azae watoto. 19:6. Inaelekea sauti kama sauti ya makutano mengi.
Twende 7 mwalimu.
Ndio tunaelekea hapo.
Haya.
Na tufurahi. Tukashangilie. Tukaombe utukufu wake. Kwa kuwa harusi ya mwanakondoo.
Rudia, harusi ya nani?
Kwa kuwa harusi ya mwanakondoo.
Mpe kwanza. Mwanakondoo unamjua?
Ya, namjua.
Ni nani?
Yesu.
Ni Yesu eh? Kwa hiyo harusi ya nani?
Ya Yesu.
Harusi ya Yesu. Endelea.
Kabisa anakuja kuoa. Na tunapika pilau. Kwa kuwa harusi ya mwanakondoo, yani harusi ya Yesu imekuja, na mkewe.
kabisa Hey, mwambie
na mkewe amepakwa hina, wanja, nini, amewekwa tayari. Na mkewe amejiweka tayari.
Haya, mpe. Brother, Yesu anakuja kufanya nini?
Kuoa.
Kuoa, sawa? Safi. Nikuulize swali. Mwalimu amekwambia ya kwamba Yesu akija anaoa mwanamke wa
Muislamu.
Muislamu. Wewe ushawahi kumuona Muislamu anachukua mwanamke Kikristo? Kwa hiyo Yesu akija anaoa mwanamke wa ambayo imeandikwa kitabu gani?
Biblia.
Asalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum salam. Professional. Unasikia bwana? Hebu mpe maiki. Harusi umesikia?
Yeah, nimekubali hapo.
Harusi maana yake nini?
Harusi kuoa.
Sherehe. Tunajua bwana kuoa kuna raha, siku umeoa siku ya kwanza, si wewe mwenyewe unajua. Hebu mpe maliza hiyo Ufunuo. Sikiliza. Inasemaje?
Endelea kusema amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo.
Ndio.
Safi. Kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
ndio Mpe. Na yule mke wake amejistiri vizuri, sawa? Amejistiri vizuri, si ndio? Hivi kwa kusema kweli, wanawake wa Kiislamu na Wakristo wanani wao wanajifunika na kujistiri vizuri?
Waislamu.
Waislamu. Biblia inasema yule mke wa Yesu amejistiri
vizuri.
Sasa umeona ndio kama anakuja kuoa eh? Unaona?
Tena baada ya harusi Naye akaniambia andika.
inasemaje? Andika.
Heri walioalikwa.
Ndio.
Karamu ya harusi ya Yesu.
Ehe.
Hivi kama utaalikwa, Yesu ataalikwa Waislamu.
Sijui kwamba kadi atapata.
Kuwa Muislamu waalikwa kwa harusi ya Yesu.
Mpe huyo. Unaona kijana? Sasa andiko kama hii pasta hawezi kusomea wewe kanisani.
Kwa sababu gani? Anajua akisoma andiko kama hiyo lazima akili yako ataanza kufikiria maneno mengi. Na ukimuuliza pasta, mbona hapa andiko inasema Yesu atakuja, wanasema kemewa kwa jina la Yesu, pepo ameingia. Pepo hey!
Brother, kuna wasiwasi kama ni ile Biblia wanasoma kanisani.
Aha.
Anaikagua, ndio hii.
Hakuna ingine.
Tena hii tumenunua juzi mji wa Mombasa, hii tumenunua juzi. Maandiko matakatifu. Unajua nyinyi hamsomi, angalia maandiko matakatifu ya Mungu itoa Biblia. Agano la Kale na Agano Jipya.
Mpe maiki. Una swali lingine kaka? Kwa nini usiwe Muislamu? Hata uso wako ni uso mzuri ukimsujudia Mungu. Yaani Mungu akupatia nafasi nzuri ya kumwabudu.
Alafu sasa hivi ni mnaenda
Uliza. Msikitini.
msikitini Friday.
Aha.
Na kuna tofauti na Kristu wanaenda Sunday, na kuna wenye wanaabudu Saturday.
Aha.
Tofauti ni gani hapo?
Sunday, kwanza Sunday hakuna siku Mungu. Haya. Bwana Ali, dakika 2.
Wewe ni chairman, sawa? Ehe, ndio hiyo brother. Umeona Yesu anakuja kuwa kwanza eh? Tena na watu wa Kiislamu. Yeah. Sio wale wa kuvaa marogo. Sababu hata mama ya Yesu, ushaona picha ya Maria?
Shiona.
Anavaa vizuri kama Waislamu?
Yeah.
Sasa ukauliza, wale Waislamu wanaenda Ijumaa, si ndio?
Waislamu wanaenda Friday, Ijumaa.
Ndio.
Kuna Seventh Day Adventist.
Wale Seventh Day Adventist maana yake siku ya
Saturday.
Saturday. Inaitwa SDA. Seventh Day
Adventist.
Wanaenda Jumamosi. Na kuna Wakristo wa Jumapili. Kuna andiko la Biblia linasema wengine wale Jumamosi na wengine Jumapili, andiko liko ama ni kujitafutia kujitungia tu?
Nataka nipakunuliwa hapo nijue sasa.
Sasa kuna wale wana wa Israeli walikuwa wakienda siku ya Sabato. Unaona? Unaelewana?
Elewana.
Lakini Mungu akaiondoa, Mungu akabakisha siku gani? Kwa nini Waislamu tunaenda siku ya Ijumaa? 62:9 Qur'an.
Haya.
Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil Jumu'ah.
Jumaa. Inasema enyi mlioamini, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim. Enyi mlioamini, ukiadhiniwa kwa ajili ya sala ya Ijumaa,
Muonyeshe aya 62:9.
ndio hii hapa. Nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Rudia.
Enyi mlioamini, ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa.
Aha. Ndio. Mpe. Qur'an inasema kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Kwa hivyo Qur'an imetuambia kwenda msikitini siku ya
Ijumaa. Ijumaa.
Kunaandikwa kwa Biblia inasema Wakristo waende Jumamosi ama Jumapili? Iko?
Kuna.
Eh?
Kuna. Hakuna.
Maliza haya Qur'ani. Unakuta
Qurani inaendelea kusema nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
ndio. Mpe. Unakuta Waislamu Ijumaa wanafunga nini? Wanafunga biashara, sawa? Sababu Qur'ani imesema kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni msikitini mkamtaje Mwenyezi Mungu na fungeni biashara, si ndio? Lakini hata mimi wakati nilikuwa Mkristo, nikitaka kwenda kanisa, kama sitaki kwenda, yote ni sawa. Eh? Sababu sio siku Mungu ameweka ni ya kujitungia. Tumeelewana?
Siku ya Sabato ilikuwa siku gani?
Eh?
Siku ya Sabato ilikuwa siku gani?
Subiri, hapa kuna msabato. Hapa kuna msabato anaenda kanisa Jumamosi atusaidie, mimi sijui. Siku ya Sabato ni siku gani?
Sunday.
Hapa kuna msabato.
Ndio anajibu hapa.
Nasema ni Sunday huyu.
Eh?
Sio Sunday. Sio Sunday.
Hapo mwamshe mzee. Mzee. Hapo mpe huyu kiti. Nani hapo kali hapo? Ngoja, ngoja msamaji. Hapa kuna mtu anaenda Sabato, kuna mtu anaenda Jumamosi. Atusaidie Sabato ni siku gani? Mimi sijui. Yuko? Wewe mzee. Mzee. Habari yake?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Ibariki.
Eh?
Ibariki.
Atunaitwa Mbariki.
Elibariki.
Jina gani?
Naitwa Elibariki.
Unaitwa Elibariki.
Ndio.
Wewe ni gani? Eh?
Mimi ni Mkristo.
Ukasema siku ya Sabato ni Jumapili?
Ni Jumamosi.
Eh?
Ni Jumamosi.
Siku ya Sabato?
Ndio.
Tupe andiko. Wapi andiko siku ya Sabato ni Jumamosi?
Kila najua ni kwamba Jumamosi.
Hata Mbaniani Elibariki.
Naam.
Hata Baniani anajua ng'ombe ndio Mungu wake, na sisi tunakula nyama ya Mungu wa Baniani kila siku. Nikatie nusu, nikatie robo, nipimie mifupa, nikachemshe supu, na Baniani hajalalamika Mungu wake atamalizwa. Kwa hivyo imani unaweza amini. Wapi andiko Sabato ni Jumamosi? Unajua Kiswahili vizuri?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sikupati, songeza chombo kwa mdomo. Ukisema tarehe mosi, maana yake ni tarehe ngapi?
Jumamosi.
Ukisema leo ni tarehe mosi, ni tarehe ngapi? Tarehe mosi ni tarehe ngapi?
Tarehe 1.
Kwa hivyo mosi kwa Kiswahili sanifu ni Ukisema Jumamosi ni juma la Jumapili siku ya ngapi?
Ni moja. kwanza. Siku ya pili ya juma.
Jumatatu siku ya ngapi? Jumanne siku ya ngapi?
Ara taa nanu Ormaasani. Ara nanu Ormaasani. Kake atadua apa nanu toltau lai esipata ajo enoitoi nasipa amu ore apa nanu naa eitu duo apa ajo atajing'ua kake atii apa katika Ukristo amu mazingira ya Ukristo apa atii. Kake itu nanu adol esipata tiatua Ukristo. Neeku nanu aidim nanu atiaki intae embae nabo. Ore kulo rorei oisumitae, mee iyiook oigero Biblia Silamu. Kenyorraa oshi Biblia ajo ororei le Nkai. Naa tenejo Biblia esipata, entonyorrai ina najito. Etejo Biblia ore Yesu naa Osilamui, ore Yesu naa atua msikiti etijing'a. Ore Yesu nitoini ntarikini 25 Disemba. Nejo Enkai misujisuju ake irkuaki tiatua Biblia, nejo misujisuju ake irkuaki looloreren. Kake tusuja ntae orkuak loltung'anak ooji Warumi. Ore amu ore apa ninche irmusungu piitirra aponu enakop naa ketonyorraitie apa ninche Irmaasai tenikisum history. Ore ake peenyorraa Irmaasai irmusungu, netiu irmusungu enaa Enkai ormaasai. Neeku enejo ormusungui entaseremaki, niserememe, nipaashasha nyoo Enkai. Naa enisum tiatua Biblia, amu kataasa taa nanu comparative aisum kuna bukui pokira aja pokira are, Quran naisum Biblia. Neeku kayiolo enejo Quran, nayiolo enejo Biblia. Naa ore enkoitoi nasipa Uislamu, piitoshom Enkai neshukunye alotu enkop, Uislamu ndio dini ya haki. Keyieng'iyeng'ita ile nijojo, lakini Uislamu ndio dini ya haki. Tunasoma Biblia. Tunasoma Biblia. Biblia kisumita nikisum Quran. Mikiyieu yiok ormarenke lojo ore oshi iltung'anak ore Isilamu naa ninche etiu, nemikindim ake sinche Wakristo ajo mikindim yiok atejo megira Wakristo aserem Enkai. Kake kijo ore enkoitoi nagira aitumia nemesipa. Mfano, nampatia mfano. Kayieu naliki oltung'ani entito e Kiislamu natigila enkalamu tiatua msikiti. Matiaki nanu Wakristo natigila enkalamu tiatua kanisa. Esipata irorita. Neeku aomon naaji nanu ntae Irmaasai amu maidim naaji sinanu atadua entoki neme nanu ake layiolo Ormaasai loo Silamui. Maidim naaji nanu atadua entoki nagirakino openy. Lakini ajoki nanu ntae ore enkoitoi esipata naa enkoitoi Oosilamu. Ore amu kaijojo oshi ntae ore Uislamu naa tabia oltung'anak ooji Wasomali, iloshi lijojo olchumari. Nepaasha olchumari osilamui. Amu inepu olchumari litu eamini Enkai. Kake ore osilamui naa oltung'ani otonyorrayie ajo Enkai ninye ake ifaa pee eseremi, naa Enkai naitobira ena shumata naitobir enkop. Entayiolo sa tiaje ene musho, Enkai apa naitobirua yiok, naa Enkai kishukokino pookin. Mijo ake kilejo oltung'ani ajoki Enkai ake nilo. Etejo Enkai ata ninye eniishunye orotiwuo anaa ena terit, kake ishukuni ake orotiwuo anaa apake pee kimukunyi.
Hiyo ndio shida. Kwa hiyo inshallah muhadhara wetu wa leo tunamalizia hapa. Kama unataka, kuna mtu anataka kuwa Muislamu?
Kuna mtu anasema mimi anataka kusilimu kuingia Uislamu, anasema mimi nimeona haki. Anataka kumfuata Yesu msikitini, sasa kwa nyota. Ndio sasa Yesu kazaliwa. Inshallah tumemaliza, tunaitwa msikitini.